Yes, ebana, ni kwa mara nyingine tena unakutana na mnyamwezi wako Mr. Bongo Kodi 255 Xplus 255 na ni kupitia YouTube channel yetu ya Xplus 255. Ebana, leo katika X na Kitaa nimezungukia mitaa yangu mwenyewe ambao naishi mitaa ya kijanja, mitaa fulani. Alafu nataka nipige story na wana story mbili tatu tatu hivi tofauti. Alafu unajua nini? Usiache kulike, kucomment, lakini pia usisahau kushare kwa mwenzako, rafiki, jirani. Lakini pia point kubwa ya msingi, make sure umesubscribe Xplus 255 pamoja sana. Yes, okay, mtazamaji wangu wa Xplus 255 X na Kitaa tayari nimefika, alafu nimekutana na msela wangu mmoja hapa. Mwanangu, mambo vipi?
Mambo safi.
Kama kaa.
Kama kawa niambie.
Tafadhali naomba unisaidie jina lako tu kwanza brother.
Jina langu naitwa Edivan.
Edevan. Mwanangu we, nimekukuta umechili mtaani hapa, lakini sikujua una issue gani hapa, na naona kuna kibanda hapa, sijui ni kama nani hapa.
Hapa nimekuja kuwatembelea marafiki zangu hapa.
Okay. Marafiki zako ambao hao, yani urafiki wenu uko vipi?
Ma classmate.
Maclassmate. Elimu yako ni level ipi?
Nimemaliza kidato cha sita hapo juzi juzi mwezi wa saba. Natarajia kwenda chuo kikuu manake.
Yeah, okay, chuo kikuu. Brother, samahani nikuulize swali la kizushi.
Bila samani.
Kwa siku simu yako inapokea SMS ngapi?
SMS napokea SMS nyingi.
Nyingi za baby au nini?
Wote wote tu marafiki, baby.
Wote wote za maex kama kawaida.
Kama zote.
Okay, samahani, ningependa unisaidie. Kuna kitu kinanisumbua kichwani. Kirefu cha neno SMS, SMS.
Kirefu cha neno SMS. SMS kama SMS mimi ninavyojua tangu before jinsi hilo neno nilivyolipata kwenye simu tu pale, jinsi tunavyoitumia mtaani.
Yeah.
Mimi najua kwamba inamaanisha kwamba nini nani message pale.
Message. Lakini kuna S alafu kuna M, kuna S. Hizo S ime stand for what, M for what, S for what?
Kiukweli mimi najua kwamba ni ile M kwamba inasema kwa nini badala ile message pale. Kuhusiana na hizi S sasa nikajua pale.
Au sio? Basi mwanangu umetisha sana. Mtazamaji wangu wa Xplus 255, nimepata bahati ya kukutana na ndugu mwingine tena ambaye yuko mtaani kwangu hapa. Nataka niongee naye mambo mawili matatu. Baba, habari yako?
Ni nzuri.
Samahani, nimekukuta umekaa mahali hapa, sijajua kuna kitu gani unafanya, sijui umepumzika.
Nimekuja saluni na watoto wako wananyolewa nywele.
Okay, umeleta watoto saluni.
Ndio.
Sawa. Sasa baba yangu, kuna nilitaka kuulize kidogo, labda kwa siku simu yako inapokea SMS ngapi kwa siku?
Hiyo hesabu sijaifanya bado.
Hujaifanya. Lakini ni SMS nyingi tu.
Zinaingia nyingi.
Na wewe pia unatuma SMS nyingi.
Na mimi natuma nyingi sana.
Sasa kuna utafiti kidogo tumejaribu kuufanya ukawa unatuhangaisha kwa Watanzania tulio wengi. Tunalijua neno SMS, SMS tumezoea kulitumia, lakini hatujajua kirefu cha neno SMS. Ndio tumeamua tufanye utafiti, labda tunaweza tukapata kirefu cha hilo neno. Unaweza kutusaidia kirefu cha neno SMS?
Sijafahamu kirefu cha neno SMS, lakini wanaitumia kwamba ni message.
Ni message. Ya, ni message.
Ujumbe wa unaopokea au unaotuma kwenye simu.
Okay.
Ndio.
Huo mwanangu, mambo vipi?
Sana ni aje?
Kama kaa harakati mitikasi inaendaje kijiweni?
Fresh. Ngai mwanangu. Fresh.
Baba nakubali. Mwanangu, hivi simu yako kwa siku inapokea message ngapi mwanangu?
Poa. Kama saba hivi.
Message kama 7.
Eh.
Mwanangu unaniangusha. Ina maana kwamba yani wateja wako wote nini ni message 7 tu yani.
Yani hao ni wa ambao ni ambao yani ambao ni wa uhakika.
Kwa uhakika ni SMS kama 7 zinaingia pale.
Kama saba hivi.
Na wewe kwa siku unatuma SMS kama ngapi?
Kama 100 hivi.
Kama 100 yani SMS unatuma tu daily.
Na watumia washikaji.
Sasa mwanangu, kuna kitu kinanitatanisha kichwani sana, alafu wabongo tunakitumia sana.
Poa. Niambie. Niambie.
SMS mwanangu we.
Poa.
Nitumie SMS mimi hapa niko kwenye kelele. Alafu unajua tatizo ni nini? Mimi mpaka leo sijajua kirefu cha neno SMS mwanangu.
Niambie.
Sasa sijui wewe unaweza unajua unisaidie kirefu cha neno SMS?
Sawa. Mimi mwenyewe sielewi kirefu chake.
Hebu jaribu hata kutafutisha tafutisha pale kwenye S M S, manake kirefu chake ni nini labda?
Wanangu hapo penyewe.
Hapo tunakuwa kama tunafeli.
Sio yani.
Ngapi?
Zaidi ya 2000.
Zaidi ya 2000.
Eh.
Sasa naomba unisaidie kirefu cha neno SMS.
SMS.
Nipe kirefu chake.
Si SMS.
S imesimama kwa ajili ya nini?
S.
M kwa ajili ya
Sigara. Yaani wewe SM. Yaani sigara sote.
Hiyo ndiyo sifa.
Mwanangu Sifa.
umetisha sana.